Hujambo, leo ni Jumanne Septemba 21, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema sitara maalum. Neno letu la msingi linatoka katika Isaya sura ya 4 mstari wa 5, nalo linasema, tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku, kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Utukufu kwa Mungu. Mstari wetu wa msingi leo unatuambia kitu cha muhimu na cha kipekee sana walichopitia wana wa Israeli kwa kurejea nguzo ya wingu na ya moto ambayo iliwahudumia wakati walipoondoka Misri. Walikuwa chini ya ulinzi wa kimungu, wakipatiwa mahitaji yao kiungu, upendo na matunzo. Kitabu cha Kutoka sura 13 mstari wa 21 hadi 22, neno linasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo. Japokuwa walikuwa jangwani katika ardhi ile kame, jua halikuwachoma. Kisha usiku waliendelea kuwa na joto kwa nguzo ya moto. Hivyo mchana au usiku walikuwa chini ya sitara maalum, mazingira ya kipekee. Hiyo inashangaza sana. Hii haikutokea kwa siku moja, siku tatu, miezi michache tu au mwaka mmoja. Ilikuwa kwa kipindi cha miaka 40. Mungu aliwalinda. Soma maelezo ya mtunga Zaburi katika Zaburi 105 mstari wa 37, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, akawatoa hali wakiwa na fedha na dhahabu. Katika kabila zao hawakuwepo aliyekuwa mdhaifu miongoni mwa kabila zao. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 5, tafsiri ya NKJV inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hii si kawaida. Walikuwa katika uwepo wa Mungu na aliwalisha na kuwatunza. Nehemia sura ya 9 mstari wa 20 hadi wa 21, tafsiri ya The Good News. Biblia inasema, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Na hajabadilika. Mungu yule yule anakutunza na kukulinda leo. Uwepo wake u ndani yako pamoja nawe na unakuzunguka leo. Unakufanya kilindi cha upendo na neema katika ulimwengu wa taabu. Unaishi katika uwepo wake, katika sitara au mazingira ya kimungu ya furaha, raha na utukufu, ambako una uhuru kamili usioegemea au kutegemea mazingira. Tembea na ufahamu huu wakati wote. Kunaweza kukawa na ghasia au machafuko kila mahali, lakini ndani yako una amani na usalama. Haleluya! Maungamo. Ninatawala mazingira yangu kwa sitara au mazingira ya Roho. Natembea katika Roho kwa kuwa huo ndio ulimwengu ambao nimezaliwa ndani yake. Hakuna huzuni, giza, kupungukiwa, umaskini au udhaifu ndani yangu, wala katika mazingira yangu, kwa sababu wakati wote ninaishi katika sitara ya uwepo wa Mungu. Ndani ya sitara ya furaha, nuru yake na ushindi. Haleluya. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Na pia katika Isaya sura 43 mstari wa 2 hadi wa 3 neno linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa mkombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.